Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya dharura ya uponyaji wa ndoa. Na Roho wa Bwana amesema na mimi usiku huu ya kwamba niombe kama dharura. Kuna watu na kuna mtu mmoja hivi ninavyoongea anapitia changamoto kubwa sana ya ndoa yake. Ndoa yake imekuwa na mateso, ndoa yake imekuwa na huzuni, uchungu umekuwa umetawala ndoa kuliko amani. Roho Bwana amesema na mimi ya kwamba niombe na nitamke neno kwa ajili ya hiyo ndoa, na ghafla utaona wewe ambaye unapitia hiyo changamoto utashuhudia. Na nataka mara baada ya maombi haya, nataka utakapokutana na jambo jipya kwenye ndoa yako, mara baada ya mimi kusema amina, nataka uje ushuhudie. Wewe kama uko na mme wako na mke wako mnakaa pamoja, utaona kuna kitu kimeingia ndani yako na ghafla kimekupa amani. Kuna mtu mmoja aliniambia jana, akaniambia, mchungaji, ninaomba unisaidie, ndoa yangu ina shida na nadhani mimi ndio nina shida, sitaki kumuona mme wangu hata kikatiza hapo. Sasa unahitaji uponyaji. Hiyo ndio maana akaita maombi ya uponyaji, kwa sababu unahitaji uponyaji kama anayeumwa kichwa, kama anayeumwa tumbo, kama anayeumwa miguu. Na wewe unaumwa, hilo ni ugonjwa kabisa katika ulimwengu wa roho, ni majini mahaba huwa yanakujaga yanavaa mwili wako, yakikushikilia hapo hauwezi ukamwona mume wako kama ni wa maana. Yakimvaa mwanaume basi haoni kama mke wake ni wa maana. Na ndio hayo yanayosababisha mtu mwingine asijisikie kabisa kuwa na mahusiano na mke wake, lakini akajisikia kuvutika na mahusiano mengine ya nje ya ndoa. Ni ugonjwa katika ndoa kama ulivyo ugonjwa mwingine. Na Roho Bwana amenipaka mafuta usiku huu, nitaomba na ndoa za watu zinaenda kurejea, ikiwepo ya kwako. Iwe ni mahusiano yamepotea yanaenda kurejea, iwe ni ndoa imepotea inaenda kurejea, iwe ni furaha kwenye hiyo ndoa imepotea inaenda kurejea, iwe ni ugonjwa ulioingia kutokana na makahaba kuvamia ndoa yako, wanaenda kusambaratika. Haya maombi sio maombi ya kawaida, ni maombi yanayoenda kusambaratisha kila hila za uharibifu katika ndoa yako. Kama kuna mtu aliingia tu hapo akaanza kufanya anachojisikia kwenye ndoa yako, kuna mtu mwingine hadi anathubutu kumwita mme wako kwamba na yeye ni mume wake, basi nakuhakikishia haya maombi yanaenda kufuta hizo hati zote za mtu anayejiita mume au mke wa mtu wakati ni mme wako. Inaenda kufutwa hiyo hati. Haya maombi yanaenda kufutwa hiyo hati. Nataka mtu mmoja anielewe na aamini ninachokiongea, na aamini ya kwamba Roho wa Bwana amekubali au ameridhia kuiponya hiyo ndoa yako leo. Leo ndio uponyaji wa hiyo ndoa yako. Ninapoenda kuomba usiku huu, nitaomba maombi haya mafupi, lakini yatabeba muujiza usio wa kawaida katika ndoa yako. Yatabeba amani kwenye ndoa yako. Kuna mtu mmoja akawa ameniambia, mchungaji, ninapitia changamoto kubwa, mme wangu ananiona kama takataka, mme wangu sio ananionaje, hadi mwenyewe najisikia vibaya. Yani ni kwamba najiona, yani anavyoniona na unionyesha kwamba mimi ni takataka, hadi mwenyewe naanza kujiona labda na kweli mimi niko hivyo. Sikiliza nikuambie, yamkini unanisikia wewe ambaye ulishaniambia hiyo kitu, wewe haupo hivyo, ila ugonjwa wa uharibifu wa nguvu za giza kupitia ndoa ndio umegeuza na kukufanya wewe uonekane hivyo. Na mara baada ya maombi haya utaenda kushuhudia neema ya Bwana ikikufunika. Utaenda kushuhudia jambo jipya likitokea. Utaenda kushuhudia amani ikitokea kwenye hiyo ndoa. Halafu thamani yako inaenda kurejeshwa. Haya ni maombi yatakwenda kuirejesha thamani yako kwa mume wako ama kwa mke wako. Haya ni maombi ya urejesho, ni uponyaji wa kutosha. Kwa hiyo ni maombi ya dharura, maombi ya uponyaji wa ndoa. Wewe unayepitia huzuni usiku huu, unapitia hali ya kukosa amani usiku huu, ndoa yako haijawahi kuwaga na amani, ndoa yako haijawahi kuwaga na furaha, huifurahii ndoa yako. Napoenda kuomba maombi haya usiku wa saa 9, utamuona Mungu katika nuru yake mpya. Utamuona Mungu katika udhihirisho wa utukufu wake katika ndoa yako. Kutakuwa kuna udhihirisho usio wa kawaida. Nataka niombe sasa, na utaenda kumshuhudia Mungu kwa yale matendo makuu ambayo anaenda kuyafanya. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wewe uketie mahali pa juu sana palipoinuka, Wewe unayezungukwa na maserafi na makerubi, unayezungukwa na utukufu wako e Bwana, unaozungukwa na malaika wanaozinyanyua mbawa zao na taji zao wakizirusha e Bwana, unayezungukwa na wenye uhai wanne na wazee 24. Ninakiongelea kiti cha enzi kilichobeba majibu ya watoto wako usiku huu e Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba nuru yako ya ajabu inayoangaza na utukufu wako ambao Mungu aliye hai umeudhihirisha kwa ajili ya wiki hii, ukaiangazie nuru hiyo e Bwana, ukaiangazie ndoa hii na mahusiano haya na uchumba huu ambao umekosa ladha, umekosa amani, umekosa furaha. Katika jina la Yesu ninatamka ndoa iliyokufa kuamka tena katika jina la Yesu. Ninatamka ndoa iliyopoteza ladha na furaha ipate kuamka tena katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, roho za kuzimu, hila za uharibifu ambazo adui ameziachilia, yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yaliyoachiliwa kwa ajili ya kuharibu ndoa hii, yale malango ya kuzimu yaliyofunguka kwa ajili ya kuitesa ndoa hii, kwa jina la Yesu ninayafunga yale malango, kwa jina la Yesu ninayafunga yale malango, kwa jina la Yesu ninawabomoa kuwa giza, kwa jina la Yesu ninaharibu nguvu za giza, ninang'oa zile nguvu za giza zinazoleta mateso ndani ya ndoa hii. Ninatamka uponyaji katika ndoa hii, ninatamka amani katika ndoa hii, natamka urejesho katika ndoa hii, natamka jambo jipya kuzaliwa katika ndoa hii, kama nabii wako ulionipa neema ya kutamka na vitu kutokea, nami naitamkia ndoa hii urejesho, naitamkia ndoa hii amani, naitamkia ndoa hii ushindi. Yale majini mahaba, mapepo mahaba yaliyoshikilia ndoa hii na kuleta faraka, ninayang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninayang'oa kwa moto Roho Mtakatifu usiku huu, ninayang'oa na kuyabatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nairejesha amani ya ndoa kwa jina la Yesu, narejesha furaha ya ndoa kwa jina la Yesu, narejesha amani ya ndoa katika jina la Yesu, narejesha furaha ya ndoa katika jina la Yesu, ninarejesha nguvu mpya ya ushindi katika ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hali ya uharibifu ambayo makahaba walishikilia, ile ndoa ambayo makahaba walishikilia, leo hii katika usiku huu ninasambaratisha mahusiano na mawasiliano ya makahaba na mume wako, ninasambaratisha mahusiano na mawasiliano ya mke wako na mtu mwingine, ninayabatilisha yale mawasiliano na mahusiano, ninayaharibu katika ulimwengu wa roho, ninachanganya lugha zao kama ambavyo Mungu alichanganya lugha za wale waliokuwa wakijenga mnara wa Babeli, zile lugha zilizogeuzwa na kuchanganywa hata mnara usiweze kujengwa. Ndivyo ambavyo naita upako huo ukachanganye lugha kati ya mume huyu na kahaba, kati ya mke huyu na yule mwanaume anayetembea naye. Ninachanganya lugha zao kwa majina yao. Mungu aliye hai, unawajua we, Mungu ni roho, unawajua kwa majina yao. Ninachanganya lugha zao katika jina la Yesu. Hawatasimama tena, hawatawasiliana tena. Wajapotaka kuwasiliana, lugha zao zitachanganyika, lugha zao zitachanganyika. Naweka faraka kwenye mahusiano ya uharibifu, naweka faraka katika jina la Yesu. Ninawagombanisha na makahaba, mme huyu, mme wa ndugu huyu, mme wa mama huyu, ninamgombanisha na makahaba wote kwa jina la Yesu. Ninachanganya lugha zao, ninawabatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapaka mavi mahusiano yao, ninayapaka mavi mahusiano yao, ninaweka harufu mbaya mahusiano yao, ninaweka uharibifu kwenye mahusiano yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kahaba yule na mume huyu ni katikati yao ninaleta harufu mbaya, naleta uharibifu mbaya, naleta mawasiliano mabaya, naleta faraka kwa jina la Yesu. Kama wewe Mungu ulivyokuwa ukinyanyua waviziao, ulivyokuwa ukinyanyua waviziao waliokuwa wakitangulia na kuleta uharibifu, Roho Bwana, ninaita uharibifu huo ukatembea katikati ya makahaba wanaoharibu ndoa hii, wanaoharibu mahusiano haya. Wamesababisha mama huyu awe kwenye hali ya kutokuhudumiwa, wamesababisha makahaba wale mama huyu awe katika hali ya majonzi na mateso, wamesababisha mama huyu aliye. Kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu ya faraka kwenye mahusiano ya nje ya ndoa hii kwa Jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako Mungu aliye hai. Baba, ninaomba na ile faraka ambayo umeiweka katikati ya wale makahaba na mume huyu haitazuiliwa na jambo lolote. Iwe ni uchawi haitaweza kuzuia, iwe ni mambilizio ya wale yote hayataweza kuzuia. Ile faraka Roho wa Bwana umeiachilia, ndoa hii itakuwa ni moja kwa moja yenye furaha, ndoa hii itakuwa ni moja kwa moja yenye amani katika jina la Yesu. Narejesha thamani ya wanandoa hawa, ninairejesha ile thamani Mungu aliye hai, nairejesha ile thamani katika jina la Yesu. Ninarejesha ule ubora, ile maana katika ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa uponyaji wa ndoa hii. Natangaza ndoa hii imepona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya wale watu ambao wanaishi na wenza wao lakini bado hawajafunga ndoa. Adui ameweka kizingiti na kuzuia ndoa isitimie. Nami kama mtumishi wa Bwana uliyenipaka mafuta usiku wa leo, ninaondoa kile kizingiti mbele ya ile ndoa na kuiamuru ile ndoa ifungwe katika jina la Yesu. Kila aliyesimama na kuzuia ndoa isifungwe hatafanikiwa tena. Ninaondoa ule uharibifu uliokaa mbele na kuzuia ile ndoa isifanyike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, ninaamuru ile ndoa sasa kufungika. Ninaamuru ile ndoa sasa kuwepo. Ninaiamuru ile ndoa kusimama katika jina la Yesu. Ninaziamuru hatua zote kuendelea za ndoa. Ninaamuru watu watakaoinuliwa, kabila za watu zitakazoinuliwa kufanya ile ndoa kutimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Ninaomba e Mungu aliye hai kwa ajili ya ukombozi wa uchumba, uchumba ambao haujulikani vile unaenda, ule uchumba ambao haueleweki, ule uchumba upo upo tu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninausimamisha ule uchumba ukasimame katika jina la Yesu. Ikiwa ndugu huyu anayenisikia mwenza wake sio sahihi, amekuja ameletwa na uharibifu ili alete uharibifu, ninamng'oa ule uharibifu na ninamng'oa na yeye kwa jina la Yesu. Ninamleta aliye sahihi akapata kusimama katika jina la Yesu, na hatima ya ndoa ikawe dhahiri. Baba, anasema asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako, asante kwa uponyaji wa ndoa hii. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Sasa naomba ufuatishe maelekezo haya. Ninataka wewe ambaye ndani yako unaona haya maombi yanakuhusu, aidha uko na mme wako na mke wako ambaye unaona ndani yake kuna uharibifu, nataka uishike sadaka yako iliyo njema, halafu utaituma ile sadaka, utaambatanisha na picha ya wewe na mwenza wako, iambatanishe tu, halafu mimi Roho wa Bwana atanieleza niombe nini. Ninataka uiambatanishe hiyo picha, halafu utaiona nuru ya Kristo na utukufu wake. Kwa hiyo beba sadaka yako iliyo njema, halafu utakapoiambatanisha na ile picha utaniandikia tu majina ya wewe na sema jina langu ni hili na mwenza wangu ni huu. Lakini pia kwa wewe mchumba mwenye wachumba ambao hujielewi elewi, na yamkini unaweza kukuta watu wawili ama watatu wote wanataka wakuoe na hauelewi ni nani ndio nani. Nataka uweke picha zao zote pale, halafu mafuta yataeleza ni nani aliye sahihi ama nani sio sahihi. Weka pale, halafu utaona ishara na ajabu. Watasambaratika wote ambao sio sahihi, atabaki aliye sahihi, na kama wote sio sahihi, wote watasambaratika. Kwa hiyo jiandae pia kuwa radhi kupokea lolote, jiandae kuwapoteza hata kama ni leo. Nitakapoifungua ile picha yako, utakapoona imefunguliwa, kwa sababu sitajibu kuandika lolote. Utakapoona imefunguliwa, ukiona meseji ya faraka inakuja kwamba mimi kuanzia leo basi, usilie. Bwana atakuwa anaondoa asiye sahihi na kumbakiza aliye sahihi. Na kama wote watasema kuanzia leo basi, usilie, kwa sababu wote walikuwa sio sahihi, aliye sahihi atakuja. Kwa hiyo nataka ujiamini kwa hilo. Nadhani mmeshasoma shuhuda, mmeona shuhuda za wengi, ndoa zikirejea, Amani ikirejea, furaha ikirejea. Kwa hiyo natamani sana na wewe uwe ni mmoja wale watu ambao watarejeshewa ndoa zao kwa ushuhuda, na nakuhakikishia utashuhudia kabla ya wiki hii kuisha. Utashuhudia kama ni mme wako alikuwa na tabia mbaya, wiki hii utashuhudia. Wiki hii nasema ya siku hizi 7 utashuhudia. Na kama mme wako alikuwa na tabia mbaya, unahisi kuna mahusiano, wala usipige kelele naye, we tulia tu, itume picha yako, tume picha yake, alafu baada ya hapo andika majina, alafu uniambie ndani ya hizi siku 7 nini kitatokea. Utaona nini kitakachotokea. Kwa hiyo utatuma picha yako, utaambatanisha na sadaka yako iliyo njema. Nataka nikushauri tu, sadaka yako ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Sadaka yako inamfanya Mungu aongee. Lakini ataongeaje? Ataongea kwa jinsi ambavyo umeitoa sadaka kwa moyo, lakini pia kwa ubora. Ubora sio kiwango fulani cha fedha. Inaweza ikawa ni shilingi 1 lakini ikawa ni bora kwa sababu ndio ulio nayo. Kwa hiyo ubora usije ukadhani ya kwamba ni kwa ajili ya amount ya fedha. Ulikuwa na nini na umetoa nini? Kama una shilingi 200 ukatoa 200 yote, hiyo ni bora kuliko mwenye 10,000 akatoa shilingi 100. Kwa hiyo wewe unajua ni kwa namna gani sadaka yako itakuwa bora, jinsi Roho wa Bwana atakavyo kuongelesha. Usije ukaja ukaniuliza, mchungaji, sadaka ni shilingi ngapi iliyo bora? Sadaka ni maisha ya mtu binafsi na Mungu wake. Yeye huichunguza mioyo, huijua nia. Yeye anapoiangalia sadaka na kuona wewe. Kwa hiyo kama ndani yako unasukumwa kutoa kiasi fulani cha sadaka kwa ajili ya ukombozi wa ndoa yako, unatuma na picha zako moja kwa moja, nitaomba na wewe. Nitaanza kuomba na wewe kuanzia muda baada kama masaa 2 yajayo, na baada ya hapo nitaendelea siku nzima, nitakuwa nikiomba na wewe na ukombozi wa ndoa utaendelea. Mungu wangu akubariki sana, na Mungu wangu akuhifadhi, na utashuhudia ukombozi wa ndoa yako. Naomba sana uandike jina na picha. Usiweke ile maelezo, hapana. Yale maelezo naomba uniachie ninapoishika ile picha yako, ili Roho wa Bwana nipe maelekezo. Kuna namna unaweza wewe ukaeleza, lakini kumbe Roho wa Bwana akawa na maelezo mengine. Kwa hiyo naomba uandike picha tu na jina tu basi, alafu mambo mengine Roho wa Bwana atayahudumia. Na Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukatuma sadaka yako kwenye ile lipa namba, ama unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba za kawaida. Ningependa uitumie ile lipa namba, lakini kama hujui kuitumia na unaona labda we umezoea huku, basi utatuma huku kwa namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.